East Africa au kona ya mkono barabara ya East Africa, ndiko mahali ambapo ninapatikana. Na siku ya leo tuko na ibada ya kuondoa vizuizi, na wiki iliyopita tulikuwa tunazungumza habari ya kuondoa vizuizi ambao wamekuzuia, vitu vyako vilivyozuiliwa, biashara yako iliyozuiliwa, cheo chako kilichozuiliwa, mtaji wako uliozuiliwa, watu wako waliokuzuia, safari zako za nje, za kibiashara, za kazi, cheo chako kilichozuiliwa. Bwana amenituma ili nipate kukutoa mahali ambapo umezuiliwa, mahali ambapo umefungwa, mahali ambapo shetani amepiga maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Jehova asikuache wala asikupungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Wacha nikusomee maandiko haya, lakini kumbuka ya kwamba kipindi ambacho uko unasikiliza wakati huu ni Injili Ulipo, na kumbuka kwamba Injili inakufikia umekwama mahali ambapo umezuiliwa, umehangaika sana, lakini hii ni saa yako ya kufunguliwa kwako. Wacha nisome kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya kwanza ule mstari wa 8, mstari wa 9, yes, mstari wa 8 mstari wa 9. Wacha nisome kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema hivi: basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Mstari wa 9, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli, watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Naona mstari wa 10 nasema haya, na tuwatendee kwa akili, tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Ndugu msikilizaji wangu, wewe ambaye unanisikiliza wakati huu, mstari wangu wa 11 unasema hivi: basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao.